Kiukweli msiba sisi umetugusa, haswa mimi mathalan mimi umenigusa kama kiongozi wangu wa nchi, alafu ndani ya kiongozi wangu wa nchi, kiongozi ambaye alikuwa ninamtegemea kulingana na yale ambayo alikuwa na mimi nina matarajio nayo, kwa sababu tangu kipindi cha uongozi wa mheshimiwa, ilikuwa ni muda mwingi sana akikataza yale mabaya na akiamrisha yale ambayo mtu anafuatilia yakamilike kwa uharaka. Yuko vizuri kwa ajili ya sisi wanyonge na nini, kwa sababu natakiwa tumshukuru yule ambaye alikuwa anatupigania. Kwa hiyo yale mapigano yake hatuwezi kujua tena kwamba yataendelea ama la. Kwa mimi nilikuwa ambaye nahitaji haki zangu, nimeona kama inawezekana ikawa ni mlolongo mwingine tena kwa baadaye, sijajua ambaye atakayekuja, kwa sababu yoyote ambaye atakayekuja sisi tunampokea kwa ajili ya kutuongoza na kutenda haki. Kwa hiyo mimi pia ni msiba umenigusa kwa sababu alikuwa ninafuatilia haki zangu. Unaweza kumuona mtoto analia ndani ya nyumba ukajua analia ule msiba, kumbe analia na yale ya nyuma ambayo anayaona ya mzee ambaye alikuwa anayafanya.
Kwa jina mimi naitwa Bwana Jafari Saidi kutoka Pongwe Jitengeni. Kwa kweli kusema ule ukweli, msiba mheshimiwa umetugusa sana, hususan sisi wa Tanzania. Mambo mengi mheshimiwa sisi ametufanyia. La kwanza kabisa ni mheshimiwa ametujengea barabara. La pili, vile vyanzo vya kutoa umeme, unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba mheshimiwa yani amefanya mambo mengi sana ambayo kwa kweli hatutoweza kumsahau. Kwa sababu sio kwamba tunaongea labda kwa ajili labda tunahojiwa nini, hamna. Yani tuna majonzi kwamba katika miaka yote iliyopita marais wote, rais tuliyempoteza katika kipindi hichi ambacho yani marais wote wamepita, lakini hatujapoteza rais ambaye yani amefariki yuko ndani ya uongozi ambapo amefanya mambo mazuri. Kwa hiyo hususan swala la elimu, alisema kwamba elimu bure, unaona. Kwa hiyo mheshimiwa alichokuwa anakifanya ni kwamba yani alikuwa anatutengenezea kwanza wananchi mazingira, kwa sababu nchi ilishakwenda katika hali ambayo sio. Alikuwa anatutengenezea mazingira ya kutokea miradi ambayo yani baadaye watoto wetu au wajukuu zetu watakuja kufaidika. Unaona? Hususan hii miundombinu. Tukienda kwenye swala la madaraja, madaraja yalikuwa ni miundombinu ni mibovu. Unaona? Kulikuwa kuna mazao ambayo yanatakiwa yatoke labda vijijini kuja mijini, mazao yalikuwa hayapitiki. Lakini madaraja yametengenezwa, leo hii wananchi wanafaidika. Unaona? Kwa hiyo asiyejua anaweza akazungumza kwamba hii mipango iliyokuwa imepangwa labda ni kwa ajili ya serikali tu, lakini hii mipango inatuhusu sisi wananchi, kwamba miradi inapowekwa baadaye sisi tunafanya nini? Tunakuja kufaidika.
Kwa jina naitwa Masai, kwa jina langu halisi. Pigo hili tumelipata kwa kweli limetusikitisha sana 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 sana, kwa sababu ni rais ambaye alikuwa na juhudi nyingi sana. Kwa hiyo tunasema kiufupi, Watanzania tumepata masikitiko mkubwa sana. Unajua huyu kiongozi wetu alikuwa hana ile ubaguzi, sababu kwa sisi Wamasai tumejionea sisi wenyewe binafsi, na jamaa yetu kule Arusha alikuwa anaitwa Laizer, alipata madini na yale madini kweli, kutokana na ule tumesema uzalendo wa nchi yetu, hakuweza kuwa na ubaguzi wa kusema tufanye hivi na hivi. Kwa hiyo yani kikubwa ni tumesikitika sana, kiufupi tumesikitika sana.
Ametupigania sana, hamna uhalifu kwa sasa. Yaani nchi yetu imekuwa ina amani. Hata sisi wenye wafanyabiashara wadogo wadogo tumekuwa tuna amani kwa sababu ushuru wote tunaotoa ni mdogo kuliko mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunafukuzwa, yani watu wanafukuzwa hawafanyi biashara kwa sababu ya uchumi ulikopo, yani faini zetu zilikuwa kubwa. Kwa sasa tunamshukuru, lakini tunahuzunika kwa sababu hatuendelee, hatujui huko nyuma itakuwaje tunapoendelea. Mimi nitamkumbuka sana kwa sababu ametutetea sana wanawake, ametupa mikopo, yani ametufanyia vitu vingi sana wanawake.